Anakacheck check. Anakacheck check, anakacheck tena, anakaa tena, anakaona hapa bado haijakaa vizuri. Tena anakarudia tena kuangalia. Tena anakacheck check, anakacheck, anakacheck, anakapitia pitia ka script, amekachora. Sasa hii bado haijaiva, haijaiva. Tena anarudia. Acha nikueleze leo. Karatasi ya kisheria, tuko kwenye ni lazima nitakukumbusha mawili. Karatasi ya kisheria ya talaka, divorce paper, inaweza kuwatenganisha msiishi nyumba moja. By the way, ila haiwezi kuwatenganisha na athari za kuachana. Athari kwenu ni nyinyi au kwa watoto wenu. Tafakari kabla ya maamuzi. Je, kuna watu huwa wanafanya vitu pasipokuwa na maamuzi. Kwenye haya maisha lazima uwe makini sana. Ya? Wengine inafaa wakuwe makini na marafiki zao. Wewe umeolewa na unakaa na marafiki ambao wanachukia ndoa. Unafikiri utatoboa? Ya? Unafikiri utatoboa kwenye hiyo marriage ambao uko ndani? When your friends akili isiyojua utafutaji. Yaani wewe umekaa na watu ambao hawafikirii kutafuta vile ndoa itasimama. Yao ndio unaishi na wao. Ni sawa na kuwa na akili isiyojua utafutaji haiwezi kuendeleza mali ya urithi. Ya? Kama kuna akili ambayo haiwezi endelesha mali ya urithi, ni ile akili ambayo haiko na nini, isiyojua nini utafutaji. Ya? Sasa wewe ukikaa na watu ambao hawapendi ndoa, hawapendi kuishi kwenye ndoa, alafu hao ndio mabeshte zako, unacheka nao usiku mchana. Sio muda mrefu wewe utawachana na mume wako ama na mke wako, sio muda mrefu. Sababu wale watu watakubeba. Watakubeba. Hii. Sasa kwenye bao la asubuhi ya leo basi, kwenye bao la morning, kuna tabia ukiwa nazo zitakufanya upoteze hela nyingi sana. Kuna tabia ukiwa nazo zitakufanya upoteze hela nyingi sana. Kila siku kuna watu wanajiuliza, mbona mimi nikipata pesa hazikai? Ukipata pesa kidogo zinapotea. Kuna watu wengine wanaamini ni chuma ulete. Wanaamini tu. Watu ambao wamefika Tanzania wataelewa maana ya chuma ulete. Ya? Kumbe ni tabia zao wenyewe. Tabia. Ya, tabia. Tabia. Ya? Pangilia mambo. Sema kwamba mimi napanga hii na hii na hii na hii. Napanga kufika hapa na hapa na hapa. Napanga hiki na hiki na kile na kile. Ya? Ya? Umepanga mwaka huu utanunua TV kubwa. Ya? Sasa ufika pale mtu akwambie sasa tukule chips. Wakati ambapo ulikuwa umepangia kununua TV kubwa. Mtu akwambie tukule chips. Ya? Lazima utaangalia hii TV italeta faida leo ama ni kesho ama kesho kutwa. Ama tu ni ya kuangalia tu alafu siku ipite. Ya? Kuna vitu ambavyo unaweza kuvinunua na baadaye kesho vitakuwa ndio vinakulisha. Yaani unalisha maono alafu baadaye maono yatakulisha. Na kuna vitu vingine vinakuwa yani ni unalisha njaa. Ya? Sasa unalisha njaa. Ya? Na njaa bado kesho tu iko pale inasubiri, iko kwa mlango inagonga hodi. Ya? Inakuitisha. Njaa huwa haisemi sasa nilikula jana, sasa leo sikuli, hapana. Ya? Lisha maono alafu maono kesho yatakulisha. Wakati ambapo uko na hela, weka kwenye maono. Ukipata pesa weka kwenye maono. Kwa sababu ukilisha njaa, njaa bado kesho tu unaamka unataka kukula. Jioni utakula, mchana utakula. Na tabia hii sana iko na watu wengi sana. Ya? Iko na watu wengi wanapenda sana kulisha njaa kuliko kulisha maono. Kitu cha pili, kutumia pesa ambayo haujaipata. Kuna watu wanatumia pesa ambayo hawajaipata. Kuna watu wamekuwa wakitumia pesa ambayo hawajaipata. Unatumiaje pesa ambayo hujaipata? Unaenda unakopa hapa ndalete, unakopa pale ndalete, unakopa pale ndalete. Mwisho wa siku hautapata hiyo pesa. Utalipa na nini? Yaani hujaipata hela lakini unaitumia. Unafanya matumizi ya hela ambayo hujaipata. Unakuta mtu anaenda dukani anachukua nguo akiamini kuna hela itaingia, itaingia, itaingia. Usijali, itaingia, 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 itaingia. Ya, ameenda kwa duka la wenyewe amechukua ka shopping kakubwa anakimbia nako, ndakulipa end month, end month. Na hata labda una kazi. So utalipa nini? Utalipa nini? Unatumia hela ambayo hujaipata.
Hii tabia imesababisha watu wajikute kwenye madeni.
The best mix of the 80s, 90s, and today.
Unapata watu wamejikuta kwenye madeni. Madeni yamewazunguka kwa sababu wanatumia pesa ambazo hawajazipata. Wamezitumia pesa ambazo hawajazipata. Hii tabia ipo kwa watu wengi sana. Na kugombana na watu kwa sababu ya wanaonekana ni waongo kwa kutumia pesa ambayo hawana. Umeenda kusimama kwenye duka la wenyewe, unakopa, unasema nitalete, nitalete, wakati ambapo unajua vizuri hauna mbele wala nyuma. Mbona unasimama kwenye duka la wenyewe kukopa? Mbona unajiongezea matatizo kwa mengine wakati ambapo bado matatizo yapo ya kutatua? Alafu bado wewe unaenda kusimama kwa duka la wenyewe vizuri, unasema nitaleta. Tena anashuka sauti, anatazama kwanza kukuwa na wale wanunuzi wengine wako karibu. Sasa unajua nipatie nitaleta. Utaleta na wakati ambapo unajua ni vigumu kupatikana. Namba 3 ni kutumia zaidi ya wanavyoingiza. Watu wengi wamekuwa wakitumia pesa zaidi ya wanavyoingiza. Na hii ni kitu ambacho ni mstari hatari. Unakuta mtu wa kipato chake ni cha kidogo, ila anataka kununua vitu vya gharama kuzidi kipato chake. Anataka kununua gorofa wakati ambapo uwezo wake ni wa kujenga tu kanyumba kadogo karumu moja mbili. Anataka kujenga nyumba kubwa. Anataka kukuwa na ajulikane mtaani, ya wakati ambapo uwezo huu haupo. Ya ukitumia pesa nyingi zaidi unavyoingiza, unaweza ishia kuishi katika maisha ya kunungunika. Namba 4 ni kujaribu kukopa zaidi na zaidi mpaka madeni yanakuzidia. Kuna mtu anakopa leo ili alipe deni la kesho, na mwingine atakopa kesho ili alipe. Yaani sasa mwisho wa siku atakuwa kuna na madeni manne ambayo yanamzunguka, kwa sababu alichukua deni moja akashindwa, akachukua la pili kujaribu kuziba la kwanza, alafu mashimo yakakuwa mawili, akachukua la tatu kuziba hayo mashimo mawili, mashimo yakakuwa matatu. Sasa amejenga ule mtandao wa mashimo kama 10. Sasa wadeni wanakuwa ni 10 wanaomdai, na alianza na mdeni mmoja tu. Kuna watu wana madeni mengi sehemu mbalimbali, kwenye maeneo tofauti, kwenye vikoba tofauti. Unapata huyu ako na deni pale, ako na deni pale, ako na deni pale, sasa mpaka anajulikana kwa madeni. Anajaribu kulala kama ndege ili achomoke asipatikane na wadeni. Ni kubaya. Wengine wameingiza kwenye, wamekopa madeni wakaweka kwenye biashara ambayo ili kwa mfano umekopa deni umeweka kwenye biashara ambayo labda ni ya nyanya, alafu nyanya zikaoza zote na hukuuza, na ilikuwa ni deni. Hapo ndio hali imeanza ya majuto. Tabia hizi za tabia ambazo ukiwa nazo, haijalishi una maarifa kiasi gani, utaishia kuingia kwenye matatizo makubwa. Mimi natumai wakati ambapo tunakuletea vipindi tofauti vinatujenga, vinakujenga, vinafungua mawazo yako ya ndani kuweza kuelewa hiki kiko vile na vile, na mwisho wa siku unapata barabara nzuri kwamba hiki kile na kile na hiki na hiki na hiki vitu vimekaa namna hii, alafu unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi. Natumai makala haya ya Bao la Asubuhi siku ya leo hayaja kuacha tu hivyo hivyo, yamekupatia fursa nyingine ya kusonga mbele na kuweza kukua na nafasi nzuri sana ya kustahimili ile ambazo zinaitwa pandashuka za maisha. Na hiyo ndio sehemu ya Bao la Asubuhi.